Karibu sana mtazamaji wetu katika show yetu ina Reality of Life. Hapa ndio tunataka tujifunze vitu mingi kuhusu maisha. Tusiangalie kama vile tunaangalia kwa movie ama tunapanga mambo katika hali ya kupretend. Wacha tuongee na tujadili mambo katika reality of life. Na leo mjadala wetu ni kwamba ni vizuri, je, ni sawa mwanaume kupanga mambo na mama yake kuliko mke wake? Ama mwanamke unapata akitaka kufanya kitu katika maisha yake, ameolewa lakini anapanga na mama yake ama wazazi wake. Je, ni sawa? Basi majina yangu naitwa Anderson Tunje Mwabaya na niko na mwenzangu hapa
Cyrus Makina Makori ndio babangu huyo.
na pia tuko na wasista Betty Mulehi.
Betty Mlehi.
Niko na swali na hili mjadala nataka tuelewane kwanza ya kwamba hii ni family matters, ambapo kuna watu pale nje wanapitia shida kama hizi. Mtu ameolewa lakini hata bwana yake akitaka kununua vikombe ama ameinvest mahali, mtu anajua ni mama yake lakini si bibi. Wewe kama wewe Betty, kwanza tuanze na wewe. Najua wanasema ladies first. Wewe mumeo amepanga mambo katika maisha yale ambayo mnaishi, amenunua ng'ombe mahali, amenunua labda nini kuku mahali, hata wengine wakifungua bank account wanaweka next of kin mama yake. Wewe unaona hilo jambo ni sawa ama si sawa, na kwa nini?
Naona si sawa. Sababu jambo la kwanza ni mimi ndio naishi na yeye. Anahitaji aanze na mimi kwanza, chochote ambacho anataka kufanya. Kama ni kununua hata hizo vitu umesema ng'ombe na anything. Mimi ndio nafaa kumpa advice vile tunafaa kufanya na kupanga. Lakini sasa mamake ako mbali, ampigie simu amuulize na mimi niko hapo, kumaanisha mamake ndio the first priority kwa hiyo ndoa. Of which si sawa.
Na sasa kama ameangalia wewe akili yako mpeange advice ya maana. Unajua pia inakuwa kuna wanawake wako namna hiyo. Hata ukimwambia nataka kununua ng'ombe akwambia hapana, si ununue baiskeli. Unamwambia nataka kufanya mradi, hapana. Sasa si huyu mwanaume itambidi hiyo kitu impush aende kwa mama yake. Ama wewe unaona haiwezi ifanyika hivyo?
Inaweza fanyika, lakini ina depend yeye huwa anampea, anasikizaje mkewe, ndio mkewe ampee ma advice kama hizo, kama, yeah.
Kwa hivyo mwanaume anafaa kuongea na mke wake.
Yeah, anafaa kuongea.
Makori, tuambie ndugu yangu.
Mimi unajua mimi ni
Wewe sasa uko na mke, tuseme wewe sasa uko na mke na mambo fulani fulani, unaweza ambia mke wako mambo yote ama vitu zote utakuwa unamfunulia mke wako, ama kuna zile utamficha ufunulie mama yako ama ndugu zako than yeye?
capacity of thinking matters on how to treat this woman. Akisema ya kwamba ati lazima aambiwe kwanza ndiende kuambia mama yake ati juu anaishi na yeye, akiwa anaishi kwa shamba ya nani? Akiwa anaishi kwa amri ya nani? Kijana ni vizuri kwanza aambie mama yake ndiye akuje kuambia huyu ni kukuja amekuja my friend. Ni kukuja amekuja akapata huyu mama alinilea, hakunichoma na maji, niko mzima mzima. Priority kwanza tupee wazazi, ndio baraka zinatoka. Halafu atasema nini? Mimi ataniambia nini? Mimi hiyo siwezi kubaliana nayo. Lazima kwanza niambie mama yangu, kwa sababu mama yangu ndiye alinizaa, mama yangu ndiye amenilea, amekuwa akininunulia. Ameongea hiyo kitu ati juu anaishi na yeye kwa shamba ya nani, mpaka nimesikia kupandisha socks mara mbili. Hiyo kitu imeniuma sana hiyo.
Okay. Unajua, wacha niwaambie, unajua hii jambo tunataka tusaidie pia watu pale nje. Kuna watu pale nje wanasema kama vile unavyosema ya kwamba yeye priority ya kwanza ni mama yake. Sikatai mama amekulea. Na tuko na watu ambao hata kwa na wanawake wako na akili hata kuliko mama zao. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kuna watu ambao wake zao wana akili hata kuliko wazazi wao. Saa hii mama yako mimi naweza pinga, mimi nitapinga. Mimi wacha nikae nimpinge.
Kaa na huko.
Wacha mimi nipinge. Mimi ninaweza sema ya kwamba ni vizuri kama mwanaume ufanye mipango yote na mke wako.
Yeah.
Huyu anasema kwamba mama yake amemlea. Wewe una wazo gani kwa hilo?
Amemlea, yes, lakini anaishi na yeye kwa sasa. Kama amemlea na anataka ape mamake first priority, mbona akaoa bibi? Kwa sababu alitaka mtu wa kumsaidia kwa mawazo.
By the way, okay.
Hivyo ndivyo wanaume wanakaliwanga na mabibi sasa. Hivyo ndivyo ukimpatia priority yote ati umwambie kile kitu. Hivyo ndivyo utakaliwa. Hakuna kitu utaongea pale kwa nyumba.
Kwa hivyo kuna siri ambazo mwanaume hafai kupea mwanamke.
Wewe unaona wewe saa hii tuseme wewe kuna siri ambayo mumeo hajui, mama yako anajua.
Siri ambayo ajui mamangu anajua.
Ama tuseme kuna vitu unanunua mama yako anajua.
Hapana, yeye ndo anajua kwanza kwa sababu nanunua nikiweka hapo. Ndio mamake.
Na siri zingine?
Siri zingine kuna maybe zenye mzazi anaweza jua, zenye yeye ajui.
Kwa hivyo na huyu mwanaume naye akiwa ameweka siri ya kununua shamba na asiambie mke wake, na aambie mama yake, ni mbaya.
Ni mbaya kwa sababu si ataenda kuishi hapo na huyo mke wake. Kwa hiyo shamba, wakati mke atamuuliza ulinunua na nani, hakuambia mke, alihusisha mama peke yake. Mke ni nani kwa maisha yake?
Kuna kitu kimoja Makori hapa nataka tusemezane vizuri eh? Kuna historia mimi niliwahi sikia ambayo imetokea hapa Nairobi. Kuna mwanaume ngoja
Kanyagia hapo historia. Naumwa. Akiuliza ati mke ni nani? Mke si ni msaidizi. Amsaidie kumpeleka kwa hiyo shamba amenunua, hata bila kama hajamwambia, bora akae kwa hiyo shamba imenunuliwa. Endelea.
Kwa hivyo wewe next of kin unaweza weka mama yako.
Bora hako. My friend. Utalezi bibi yangu anaitwa kama mamangu. Hapo iko sawa.
Kuna historia hapa Nairobi imeshaitokea ambapo mwanaume amekaa kwa nyumba ya kupanga. Akitaka kuhama anaambiwa na mke usihame. Amekaa zaidi ya miaka 15. Kumbe nyumba ile ni ya mke wake. Analipa rent, lakini nyumba ile kumbe ni project ya mkewe. Jambo hili ni sawa? We mtazamaji unaweza sema nini? Unaweza kuwa uko na experience ya namna hii. Wewe unaweza sema kwamba ni sawa. Mimi kivyangu naweza sema mke wangu ni kweli anafaa kuniambia kila kitu. Na mimi ninafaa kumwambia kila kitu. Lakini katika reality ya life kuna vitu zingine ni ngumu kuambia mke zote.
Sasa umerudi saidi yangu.
Ni ukweli?
Ni kweli ni ngumu, lakini si utaficha mke kila kitu.
Kuna wake wengine ndugu yangu, ukimwambia kitu anapomoa inaisha. Sasa si mambo yote unaweza enda kuroboka tu kumwambia. Kwa sababu wengine ni kupomoa si kujenga. Ni vizuri kwanza upatie priority, unayapanga, unashare na mama yako, alafu inakuja. Hata ikiwezekana mama yako akuja amwambie.
Beti. Sasa Beti, we mumeo sasa akuja akuambie, ama mama yake akuja akuambie unajua kuna 50 by 100. Na naona, wacha nikuambie Makori, na hapa nataka tukue makini. Kwa sababu tumeona visanga za kwamba wanaume amekufa katika maboma, ameondoka duniani, unapata bibi kuna vitu ambavyo hajui na ndugu zake wanazichukua, hata zile akonazo wananyang'anywa, kwa maana hata ziko kwa jina yake. Mimi nafikiria this is not right.
I agree. It's not right.
Lakini na nyinyi, hata nyinyi kuna vitu mnafichanga.
Kama bibi anakuja, akuje hapo, aingie kwa boma, aanze kukuonyesha yeye priority ni kwao. Kwa nini umwambie mambo yote? Si afadhali uambie jamii yenu ile mambo yote yenye unafanya? Kwa nini umwandikishe kwa vitu yote? Na unaona priority yake ni kwao. Hiyo ni kusema ya kwamba amekuja na siku moja atataburuka kama mwewe.
Kwa hivyo ni kumaanisha ni makubaliano. Watu wakubaliane, waketi chini, nijue kwamba mke wangu hapangi kwao. By the way, kuna wanawake ambao wanajenganga makwao na mabwana hawajui. Ni ukweli na wako wengi. Kwa hivyo lazima tukubaliane. Tujue kama nikiona mke wangu mimi hafikiri mambo ya kujenga kwao, sasa naweza mfanya sasa kila kitu nimwambie. Hivyo ndio nataka kusema.
Ikiwa yeye mwenyewe atapatia priority familia yake kwanza, hii anataka kuijenga, unaweza mfungukia. Lakini ukiona ya kwamba amekuja mkono huko hapa, miguu pamoja na mkono mmoja ni pande ya kwao, my friend, kata kidogo, kata mdomo yako. Mdomo yako pia mamako.
Unaonaje?
Sio ni kama ni sawa, kwa sababu hata kama mguu mmoja iko kwao, mwingine iko huku, still ako na watoto wenye wanaweza inherit hizo vitu hata mkiandikisha kwa bibi yake. Yeah.
Kwa hivyo unasema hata bwana wako akinunua shamba unataka kuandike wewe?
Niandike because ni hapo naweza kuwa na watoto na watoto wenyewe wabaki na hizo vitu.
Afadhali uandikishe watoto basi. Afadhali uandikishe watoto. Kama huyu mkono moja na miguu yote mbili ni kwao, andikisha watoto wako my friend. Hapo unaweza kuja usikie ya kwamba hata hao watoto washatimuliwa, huyu ndiye anakula peke yake. Mimi siwezi mke na sambuli hiyo siwezi mpatia priority. Mimi nikiwa Cyrus Makori babangu, siwezi mpatia priority. Siwezi.
Yeye na maybe yeye ndiye amesababisha akaeka mguu mmoja kwao, Mguu mmoja huku. Kwa sababu maybe the way unamtreat, the way maybe ulianza kuhusisha kuweka familia yako mbele kushinda ndoa yako. That's why bibi akaweka priority mguu mmoja huko nje, ingine ndani.
Ngoja, ngoja.
Oh, ndugu yangu, ukifuata mashauri kama huyo utabebwa, utaacha kwenyu, utaenda utahamishwa mpaka kwao.
Aya, nikuulize swali Betty, na mtazamaji pia unijibu. Tuseme kwa mfano, wewe unataka mumeo akwambie kila kitu. Mumeo akikwambia nataka kujengea nyumba mama yake, utasema nini?
Nitakubali tu sababu ni mamake. Siwezi pinga. Juu ameniambia. Na mimi kama bibi yake ni namsupport because ananiambia everything. Yeah.
Na tuseme kwa mfano, unajua kuna wale wanaume wanasema mimi nikipata kazi nitaangalia mama yangu sana. Na amepata kazi, yeye hajajenga, anataka kujengea mama yake, utakubali?
Nitakubali sababu ni mzazi, amemzaa. Yeah.
Hiyo nayo bibi kama huyo amepotea. Aje mume wako achajenga ati aende kujengea mama yake kwanza priority. Si ajenge mahali anaishi ndiye anyoroshe pande ile nyingine. Mimi hiyo nakataa. Kwanza mimi nijenge na ya kwangu. Na bibi yangu akuwe ya kwamba tabia yake na hata jina iambatane na mamangu. Nijenge kwangu ndiye niende kujengea wazazi wangu. Kwani huyo atalala wapi?
Mamako atalala nje sababu ujenge kwako na mamako analala nje.
Akinizaa alinilelea nje. Si akae hapa mahali alinilelea kwanza. Nitengeneze hapa ipande ndio niende nikamjengee.
Lakini siri utamwambia.
Mamangu tamwambia siri, nataka kujenga kwanza kwangu. Alafu nitakuja nikujengea brand zangu zote atazijua. Na mamangu atakubali, ataona kijana ako na maono.
Kwa hivyo next of kin wa mali zako unaandika nani? Mkeo ama
Mke wangu akiwa na tabia nzuri, apeane priority nitamuweka. Lakini nikiona yeye nikiruka njia, mama yangu hapo mara hiyo hiyo. Mimi bana.
Wewe unaona namna gani? Wewe ukiwa unanunua kitu saa hii, unaweza andika next of kin mumeo?
Kama huwa kuna uhusiano mzuri yenye tunahusika kila kitu na
Ongea kimwanamke, ongea kimwanamke.
Anasema kama ndio maana ndoa za siku hizi hakuna.
Kama ananihusishanga kwa vitu zenye anafanya, ameniandika venye tumesema ameniandika next of kin. Sasa mimi nikinunua kitu sioni haja ya kumficha, nitamwambia.
Mimi nimalizie nikisema hata nisipompatia priority, yeye ako na right ya kuniandikisha mimi hata kama sijampatia priority. Nikiambia mamangu siri nini na nini, yeye akitaka kununua vitu zake kama ako na uwezo aniandikishe mimi. Hata akitaka kununua sufuria, marisiti siandikwe jina yangu. Kijiko marisiti siandikwe jina yangu.
Lakini wewe unaweza ambia mama yako vitu.
Siri zote mamangu, yeye zake marisiti zote hata nguo zake ziandikwe jina yangu mimi. Nionekane mimi ndio nanunua hizo vitu.
Na asimwandike, lakini anataka andikwe tu yeye. Haiwezekanangi.
Kwa hivyo unaweza nunua shamba na ujiandike mwenyewe.
Kama nihusishi mimi naweza jiandika mwenyewe.
Okay, basi watazamaji nataka tusemezane hapa. Wewe unaona namna gani? Ni vizuri mwanaume kupeana siri zake kwa mama yake kuliko mke wake? Je, ni vizuri mwanamke kupeana siri zake kwa wazazi wake kuliko bwana yake? Na mambo ya mali kugawanya na kuandika, ni vizuri aandike mama yake ama aandike mumewe kama ni mwanamke? Unaweza nunua shamba wewe mtazamaji na uandike mumeo. Hebu tuwekee hapo kwa comment na tutasemezana.
Hapo kwa wengi haiwezekani, kwa wengi haiwezekani.
Neno la mwisho.
Siku hizi kila mtu anajisimamia ndugu yangu. Wacha tukae kwa nyumba moja, lakini kila mtu afanye mambo zake na maisha iendelee, na kila mtu asiulize mtu vitu zake anafanya. Mimi nipende mamangu, apende mama yake, tusonge mbele, sisi tupatane kwa nyumba. Story imemaliza.
Unaona namna gani?
Naona okay. Haiwezekani mwanaume ati mko kwa nyumba moja, yeye kila mtu anafanya vitu zake. Inafaa muhusishe, kila mtu ahusishe jambo kwa meza, mkae, mjadiliane na mfanye kitu kwa pamoja.
Wewe sikia vibaya na huko. Kila mtu afanye